Mafunzo ya kiuongozi kutoka kwa Sokoine yanaonekana pia pale chokochoko za Nduli Idi Amin zilipozidi hadi akavuka mpaka na kukalia sehemu ya jamhuri yetu. Sokoine alitimiza wajibu wake kikamilifu hadi sio tu Amin aliondoka kwenye ardhi yetu, bali pia alilazimika kukimbia nchi yake. Vile vile Sokoine aliongoza vita dhidi ya hujumu uchumi na madhara yake. Japo alifariki kabla ya kuona matokeo yake, lakini dhamira yake ilikuwa wazi. Funzo kubwa zaidi kiuongozi kutoka kwa Sokoine ni uaminifu, nidhamu na uchapakazi. Na hii mimi pamoja na vijana wa leo tunatakiwa kujifunza hapa. Sifa ambazo ningependa kuzisisitiza kwa viongozi wa sasa na wajao. Sokoine alikuwa mwaminifu sana kwa mamlaka yake ya uteuzi na kwa wananchi. Ndio maana haishangazi kwamba alikasimiwa majukumu mengi na makubwa ikiwemo waziri mkuu katika umri mdogo. Katika hili tunajifunza kwamba ukiwa mwadilifu na mchapakazi huna haja ya kukimbizana na vyeo, bali vyeo vitakufuata ulipo.
MamaYukoKazini.